Mmoja na nilisema. Bwana apewe sifa. Nikienda kuangalia, nikaambia mama mmoja, siingie hapa ukaweze kusukwa. Akaniambia, kijana uko na akili mzuri. Nikamuuliza, sina kuambia uingie hapa? Akaniambia wapi? Nikamwambia hizi saluni. Yeye akisoma pale anaona imeandikwa dawa ya kunguni na mende. Mimi ninaona ni saluni. Kumbe roho wamechukua roho wakabadilisha kibao cha saluni, wameiandika tunauza mende, tunauza dawa ya kunguni na ya mende. Nikaita kijana mwingine, kumbe kibao kimebadilishwa katika ulimwengu wa kiroho. Ndio niliingia hapo ndani tukasikiana mikono na ule dada, nikanenea kile kibao na Bwana akabadilisha macho. Baadaye wale walitoka huko wakaingia hapa. Kuna watu wanaweza wakaweka kibao kwa duka yako. Wewe unaona uko na duka, lakini wao wanaona imeandika tunauza wine and spirit. Watu wakikuja kwa duka yako wanaona wine and spirit. Wewe unasema simkuje mnunue unga, wao wanaona wine and spirit. Umefungua hoteli, umeweka Mama Browse Hotel, watu wanaona bar and restaurant. Unauliza kwa nini watu hawaingii kwa hoteli, wao wanaona bar and restaurant. Dada uko hapa unataka kuoleka, uko mrembo, lakini wanaume wakikuona sura yako wanaona umekonda, ni kama uko na HIV. Unasema basi hakuna mtu ambaye ananisikiliza. Nikimaliza, mtu wa Mungu anaenda kusimama kwenye madhabahu haya. Aliye nguruma la maisha yangu yakabadilika. Usijaribu kupoteza muda. Bwana apewe sifa. Ninajua akinguruma kwa maisha yako, your life will change. That's why sijaweza kuitisha sadaka. Nilikuwa nataka tu yeye akisimama hapa, wakati utaleta sadaka yako kwenye madhabahu, akinena, your life will change. Kwa sababu nilikuwa nauza mayai, sadaka niliyompa ni mayai, na hiyo mayai, Bwana apewe sifa, akatamka jambo. Na ndio manake nilikuwa nataka, sitaki utoe sadaka yako, nilikuwa nataka akija kwenye hii madhabahu, wakati atanena kwa anga yako, kwa hiyo sadaka yako yoyote ambayo utakuwa nayo, na anene jambo, your life will never, will never, will never be the same again. Naomba tuandae makofi mazuri, makofi mazuri. Nitaandaa mama anaponikaribishia baba yangu, na itakuwa ya baraka. Naomba makofi mazuri. Naomba tu msaidie mama kuja hapa juu please. Tafadhali, naomba makofi mazuri. Wapi makofi, shangwe na vigelegele? Wapi makofi, shangwe na vigelegele? Wapi makofi? Wacha wivu wewe. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Wacheni niimbe, wacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Pigia Bwana makofi hivi. Leo kuna uponyaji siku ya leo. Wacheni nicheze. Aya, jibu nisikie. Wacheni nicheze. Wacheni nicheze. Amejibu maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono hivi kama unaona hii mkono, haleluya. Weka hiyo accompaniment. Haleluya. Leo kuna uponyaji kwa uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za Bwana. Kuna uwepo wa Bwana. Pigia Bwana shangwe na vigelegele ya kwamba Bwana ametutuma katika uwanja huu. Chochote tunaenda kutamka itabaki ufunuo wa Bwana. Haleluya. Ningependa tuinue mikono yetu ninapoleta mpako wa mafuta wa Bwana. Na jambo ambalo umetamani siku nyingi, amini Bwana anaenda kufanya. Haleluya. Usitembee kwa barabara ukilia tena. Usiongee peke yako tena, maana Bwana uko katika mji huu. Haleluya. Wapi makofi ya Bwana? Shangilia Bwana mtumishi wa Mungu anavyokuja. Bwana awe pamoja na wewe.
Simama kidogo. Huyu ni my sweetheart, ni my blue band, my honey, my abuchu buchu. Yeah. Tumeishi miaka 18 na nimetoa ndani watu wanne. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Na nilikuwa namwangalia angalia, naona kama naweza toa watano. Nitoe nisitoe?
Nifanye sahi. Nifanye sahi. Mama niache. Bwana Yesu asifiwe. Pole tumechelewa kidogo. Nimehubiri leo mahali panne. Kanisani kwetu, kanisani kwingine mahali kunaitwa Ipolita. Tumetoka Ipolita tukaenda Tasia. Sasa nimetoka Tasia nimekuja hapa. Watu wa Ruben mmebarikiwa. Watu wa Ruben mmebarikiwa. Ya muda mwingi mimi nilikuwa nacheza keyboard hiyo miaka nikiwa na Bishop Mangeti hapo. Nikachukua pesa zilikuwa kwa account zote. Kuna mchungaji alikuwa ametoka Uganda kwa crusade kama hii, akasema naomba kama wewe hujaoa na uko na account, uko na pesa, pesa yote hata kama ni shilingi moja useme. Mimi nilisimama nikifikiria nataka kuonyesha watu niko na do. Nilipofika akasema Mungu ameniambia utoe pesa yote ulete kwa madhabahu, Mungu atakushughulikia. Ushawahi toa pesa ukakosa formula ya kutembea? Nilichukia nikitoka kwa madhabahu nilikuwa natembea nikienda hivi. Nini kilifanya? Nikatoka. Tukanunua plot. Sasa hiyo plot ukienda hapo wape wape kuna shule imeinuka kubwa inaitwa Glorious Land Academy. Niliponunua pale na mshahara wangu ilikuwa 3,900. So nilikuwa nimewekaweka pesa kujipeleka college, nikapeana pesa zote. Yesu Kristo akaleta pesa na akanipatia huyu mrembo. Anakaa Mkamba, si ndio? Anakaa? Yaani dunia hii yote hakuna mwanamke mrembo kuliko huyu. Wako anaweza kuwa mrembo, lakini kwangu hakuna mrembo kuliko huyu. She is the only fish in Indian Ocean. Sichakuja kusifu mke wangu, ni vizuri nitembee na mke wangu ili nihubiri, ninapunguza maono. Unasema unahubiri, kumbe mwingine amekufa, anakuja kufanya, unafikiria ni roho, kumbe anasema pastor, ungekuwa wangu. Nishaoa, niko na mke. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wachungaji wengi wanapoteza mbao kwa sababu ya kutembea peke yao. Nikitembea na yeye niko na nani? Na security. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoa hiyo pesa sikutoa nikamaliza hivyo. Haikuchukua muda. Sasa hii nimenunua kwetu, tumejenga kwetu, tuna drive gari yetu, tunaishi kwa nyumba self contained. Hii yote imetokana kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Nilikuwa nakaa kwa kijiji hapa nyuma. Unaona hii inaitwa nini? Our Lady of Nazareth. Pale Nchenga ikianza, wakati wa kukuwa na choo. Tulikuwa na choo ambayo inaitwa flying toilets. Mnakumbuka? Kwetu hakukuwa na choo. Shilingi 800 ilikuwa imenishida. Leo hii ninakaa Imara Daima. Nalipa nyumba ambayo sitaki kusema. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu, sema Mungu unikumbuke. Unajua kuna watu wengine wako na maringo, hata venye tunahubiri hivi wanaongea vibaya. Wewe endelea kuongea vibaya. Maandiko inasema katika Zaburi 96 mstari wa 17 ya kwamba amezoea kulaani, baraka haikumfuata. Msichana wangu, nimeona mshirika wangu ako hapo, ni wewe? Fanya hivi mkono, mshirika wangu. Ni wewe ama si wewe? Wewe, ni wewe. Inua mkono kama ni wewe. Asante. Nikiongea napendaga shuhuda na wewe mwenye ako na keyboard huyu na mke wangu ako hapa na kuna washirika wako huko nyuma wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtumishi mnaona anafanya kazi hapa nzuri. Kwanza nishukuru Mungu watu wa Ruben kwa kuitikia mwito. Mlikuwa kanisani mpaka tukakosa mahali tunaweka viti. Mniruhusu niwashukuru, Mungu awabariki sana. Hamkutuenjoy, mlikuja kanisani kwa wingi. Naomba salimia tu jirani yako, mwambie Bishop amekushukuru sana. Unajua tusipowapea shukrani kuna uwezekano Mungu akakasirika. There is power in thanksgiving. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Kama uko hai nipungie mkono wa namna hivi. Mimi nataka niimbe kidogo. Nikimaliza kuimba nitaendelea topic mtumishi alianza jana, maana sitaki nikuchanganye. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaongea kuhusu nini? Kama ulikuwa hapa jana, alikuwa anaongea kuhusu nini? Jina. Praise the Lord. Kama uko na sadaka yoyote, naomba ulete nitamke jambo kwako. Kama uko na sadaka yoyote, toka tu kwa watu, hata wale wako huko nyuma.
Unajua unaweza kuwa kuna shilingi 100 alafu unaona hawa ni wakuombaomba pesa. 100 ikabadilisha maisha yako. Kama kuna sadaka yoyote toka kwa watu uje uweke hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi mkimaliza kutoa nitaomba ombi fupi tu. Ngoja kidogo kabla ulete hiyo sadaka. Tumekuwa hapa juu. Nimekuwa na crusade kubwa sana hapa Embakasi Girls. Nikaita watu ambao wanaamini Mungu kwa ajili ya kazi. Mimi crusade zangu nafanyanga wazi na siongeange nikiogopa, maana najua Mungu. Kwa hiyo crusade ikifika Ijumaa, watu 22 walikuwa wamenipigia, wameconfirm, wamepata kazi. Mmoja akiwa hapa, Maxwell ako wapi? Kimbia huko watu wakuone. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka kwa watu akaacha huyu. Bwana Yesu asifiwe. Watu 22. Praise the Lord. Mungu hupeana, lakini shida tunamshuku. Kama una sadaka pita tu kwa watu weka hapa. Sadaka yoyote. Pengine unasema sina sadaka ya niko nayo ya inaitwaje? Asante, Mungu akubariki sana. Uko na soft money, unaweka kwa hii namba. God bless you. Wapenda, kupokea wachungaji ni kupokea Mungu mwenyewe. Kupokea wachungaji ni kupokea Mungu mwenyewe. Yesu akasema ya kwamba nilikuwa mgonjwa, hamukunitembelea. Nilikuwa uchi, hamukunivalisha. Naye akasema ni lini? Akasema mlipopokea mlikuwa mnanitendea mimi. Kama unaamini unatendea Mungu, njoo tu. Mungu ni mwaminifu. Nimehubiri miaka sasa inaelekea miaka 24 nikihubiri. Kwa hii miaka 46 nimeishi, huu muda nimehubiri, sijawahi ona mwenye haki ameachwa wala watoto wake kwamba toka tuko kama uko nyuma, njoo kama una sadaka leta tu. Mimi nakuitisha kitu ambacho saa zingine utabarikiwa mpaka uone ungeleta mingi. Sawa, leta tu kwa jina la Yesu. Mtumishi, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kama hauna sawa, lakini kama uko nayo, kuja tu weke sadaka yako hapa. Mimi nakuongelesha kama kijana wenu. Nimeteseka nchi ngapi? Msipende wachungaji wa kutoka Mombasa, wanatoka sijui Nigeria ndio muwasikie. Sikia mtoto mwenye ameteseka na wewe. Kama ni kubeba Cairo, tumebeba hapa Njenga. Wapendwa, kama Mungu, nyinyi wengi mnanijua. Sihitaji kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Usipende sana. Mwingine akasema nabii hana heshima kwao. Hapa ni kwetu, nimeishi kijiji kutoka 2000, leo ni 2025. Sina mashaka nikikwambia toa sadaka kwa ajili ya hii kazi. Anayeona kwa siri ana uwezo wa kukujibu wazi. Oh Mungu, Mungu mtakatifu. Wapendwa, kama uko na sadaka njoo tupite katikati ya watu uje. Sadaka ikiwa 100, ikiwa 10, that is what you have. Usiogope kuenda kwa madhabahu ya Mungu, maana ukitolea Mungu madhabahu mengine, kuna madhabahu ingine hiyo haina nguvu juu yako. Kuna mengine anakuja ama niombe. Karibu sana mtumishi. Asante, karibu sana. Na ngoja mpaka tufike wote. Wenye tunatoa kwa simu, toa tu hapa, Mungu atakubariki. Kuna mwingine unakuja msichana wangu, njoo tu, njoo kama unakuja. Wacha tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, ni nani aliye kama wewe? Baba, ukasema katika neno lako Luka mtakatifu 10 kuanzia mstari wa 2 hadi 10 ya kwamba mnapoenda msibebe chochote, maana nimeandaa watu ambao watasimama na nyinyi. Baba, wewe haukutuita kutuaibisha, na wewe hauwezi toa pesa mbinguni, unaweka pesa kwa mifuko ya hawa watoto wako wote, na unawapa challenge wakuwe waaminifu kwa madhabahu ili urejee kwa ajili ya maisha yao. Baba, kuna wale hawana kabisa, wanatamani lakini hawana. Naomba baraka zako zimwagike juu yao. Wale ambao wamejisatiti na kiboko, na nena neno lako Luka sura yake ya 38, itazama wakati kama huu itawarejelea, imesukwasukwa, imefinyiliwa hadi inamwagika, irudi juu ya maisha yao.
Mungu ni nani kama wewe? Umenifundisha kutoa dhabihu, umenifundisha kutoa fungu la kumi, umenifunza kukaa kwa madhabahu. Leo hii Mungu, watu wanakuona ndani mwangu, ndiposa nainua hii madhabahu na wale waliosimama na hii madhabahu. E Mungu, anga ikafunguke juu yao. Watu wanapoenda kwa waganga wanatumia sadaka ili wakufunge, si kwa utele bali kwa moyo. Umetoa, wacha kila kifungo kilichotangazwa juu ya maisha yako kikafunjike saa hii. Kila laana ambayo ni ya damu ya ukoo, every legal ground that the enemy stood upon had to ashame you, I declare that ground nullified now in the name of Jesus Christ. Father, I bless you and I honor you. In Jesus' name I pray. Somebody say, asante. Asha, njoo chukue negative tu. Nataka tuimbe Kilingala kidogo. Kuna paka ya kutosha? Paka hapo mzuri mzuri. Asante. Nataka tupige makofi tukiimba Kilingala. Hii ni ya sadaka, alafu nitaendesha tu nitende. Achilia kitu kama hiyo. Pole pole tu. Haleluya. Aya, achilia kitu kama hiyo. Makofi ni ya juu namna hii. Lingala tunaendaga pole pole tu, hatuendi haraka. Hapana, jaribu kutingika kidogo. Ye. Piga makofi ya juu namna hivi. Microphone hazitoshi ama siko sawa? Haya, asante. Kila mtu shuka chini namna hivi. Shuka chini, shuka. Shuka chini, shuka. Ah, wacha kunienjoy bwana. Teremka. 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 Kila mtu panda. Kila mtu panda. Kila mtu panda. Kila mtu panda. Timba lelo, timbe tolomba luse bana be. Tafuta jirani yako unampatia high five. Sambe wamo, timba lelo, timbe tolomba luse bana be. Sambe wa moyo. Ambia jirani yako usiniletee wasiwasi. Sambe wa moyo. Timba lelo, timba lelo, tembela yawe. Doi timba lelo, bada barupe niwe tembela yawe. O ekele kele. O ekele kele. Chukua muziki namna hivi. O ekele kele. Teremuka, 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 sambe wamo, teremuka chini, twende, teremuka, sambe wamo, ekele kele, oh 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 ekele kele. Aya, weka mikono juu namna hiyo. Inua, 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 inua. Tumuinue, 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 tumuinue,
Mfunge ae, tumufunge, mfunge, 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 tupe mbali, tumutupe mbali kwa jina la Yesu. Hapa tumushike, tumufunge, tumushike, tumufunge, tumufunge, mfunge, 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 tupe mbali, tumutupe mbali.